Hii shilingi 1000 sikupi. Sikupi hata kwa nini?
Oh, mimi nanitia hasira unajua, nige buku langu unajua wewe. Nimepita hapa sasa hivi tu nimefika pale jisacha afu dakika ya mwisho na madharau kama hiyo buku ya kwangu.
Nakwambiaje mimi sikupi kwa sababu hela hii nimeiokota hapa na naondoka na nyumbani wewe unaniletea habari zako za kishamba shamba.
Oh, wewe bosi ndio unaongea sana.
Usinikunje.
Oh, wewe bosi unaongea sana unajua.
Ombe nini? Unataka nini? Unataka nini?
Leta buku langu kwanza wewe.
Sikupi mimi, sikupi, mimi sikupi.
Oh, wewe.
Sikupi. Unataka nini?
Oh, angalia wewe mwenyewe 45 kitambo sana ujue. Kwa mimi sipendi majegeka ujue. Nigie buku langu kwanza.
Mimi nakubali wakati mimi nimeiokota.
Oh, oh.
Mimi nakwambia mimi sikupi.
Oh, sipana unaongea sana wewe.
Wewe nipige nipatue.
Nigie buku langu. Nigie buku langu. Nipe buku langu.
Mimi
Oya, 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 oya. Unatoa buku langu toe.
Nyie vipi?
Oya, unatoa buku langu toe.
Nyie.
Oya, wewe mwenyewe bado kitambo kabisa.
Nyie.
Oya.
Kwani vipi jamani?
Bila sisi nakuheshimu sana. Oya. Oya, mdogo wako dakika za mwisho hapa nimepita dakika zero tu hapa. Nimedondosha buku yangu hapo nimekuta nimeona ameokota hapo hata majegeka ujue. Mwambie nitampasua ujue hapo mwenyewe 45 kitambo sana ujue ananitia hasira ujue wewe.
dadangu, ngoja nikwambie. Yeye alifanya mjanja, alifanya bausa, alifanya komando. Mimi nakwambia kweli dadangu, mimi shilingi 1000 nimeiokota. Baada ya kuiokota wewe anasema oh, hii ya kwangu, nimedondosha, kadondosha muda gani?
Wewe mimi ananitia hasira sana.
Muda gani?
Kwa hiyo nyie mnagombania buku tu 1000.
Buku langu.
Ndio mchogombania?
Ndiyo buku langu.
Samahani kakaangu, samahani sana.
Sasa 1000 nini?
Namba 1000. Pole sana kakaangu.
Oya wewe. Asante. Oya wewe. Shukuru dada yako hapo. Ama maokoto ya kwangu fuata majegeka ujue wewe. Oya nimekumind kinyama.
Yaani katika watu ambao nilikuwa naamini una akili wewe. Sasa unategemea nenda kula nini? Nimeokota shilingi 1000 hii tukaniunga hii tushibe tule. Lakini mwisho wa siku wewe ah. Kwa nini?
Sasa kaka umekaa hapa unagombania buku tu 1000, unaweza kugombana na watu mbele za watu. Hapo si tena aibu hapo? Eh? Unagombana na watu kisa 1000. Kaka, kweli.
Bwana unani
Kaka, kwa nini unapenda kunipa pressure? Kwa nini unapenda kuniacha peke yangu? Hivi mfano ingetokea angekuwa wakati unagombania hiyo hela, eh? Kisa 1000 tu kaka yangu ndo unagombania kiasi hichi. Nafahamu kweli maisha yetu ni hali duni, lakini sio kiivo kaka yangu. Hiyo imetokea, iache tu. Ungefuna ungekuwa ingekuwaje? Kumbuka wewe ndo nguzo ya familia yetu. Ungeniacha mimi na nani? Ningemtegemea nani?
Sawa mdogo wangu, usijali, tuko pamoja.
Sawa, najua umeelewa, lakini naomba siku nyingine usirudie tena. Utakuja kunipa pressure, mfano ungeuliwa. Nakupenda sana kaka yangu.
Mbona siku hizi maisha yamekuwa magumu sana? Yaani napitia changamoto ngumu ngumu mno. Sidhani kama kuna siku nitakuja kutoboa katika haya maisha. Mungu wangu. Lini nitatoboa mimi? Ah.
Salam. Salam mwanadamu.
Salamu.
Nestor, kwa nini unapenda kudhalilika? Kwa nini unapenda kuishi maisha magumu? Amua kubadilika sasa. Wewe ni mtu shujaa kutoka katika ukoo wa Goya. Una kitu kikubwa sana ndani yako. Amua sasa kuhusu maisha yako wewe mwenyewe. Amua kuisaidia familia yako. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe una nguvu. Salam. Salam mwanadamu.
Matunda, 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 matunda.
Ndizi jamani za kwenda ndizi hizi.
Jamani, hapo dukani matunda matamu.
Hapo kaka kuna ndizi za ukweli.
Matunda matamu.
Jamani ndizi, matunda.
Jamani matunda.
Mapapai, maembe.
Jamani ndizi, mapapai, matunda.
Parachichi.
Matamu sana.
Ndugu yangu uko vipi?
Jamani matunda, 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 matunda. Matunda matamu.
Jamani ndizi huku tunauza ndizi nzuri zinapita.
Jamani matunda matamu.
Ndizi zinanukia. Yohana, vipi hapo? Kuna matunda mazuri, kuna mapapai, kuna maembe, unataka kipi? Papai. Elfu moja moja unayo?
Ipo ipo.
Hey, say. Leo tumepata mteja. Matunda mazuri jamani, ndizi, wewe unataka ndizi? Unataka kula? Asante bwana.
Hapo.
Haya bwana. Karibu. Jamani ndizi. Dada ndizi.
Matunda jamani, matunda.
Matunda jamani. Konki. Mambo. Leo nina ndizi hapa, ndizi nzuri, bei nzuri, yani bei ya kwenda. Unachukua ndizi gani?
Chacha rafiki yangu mimi.
Ah. Haya.
Nimechawala rafiki yangu.
Haya bwana. Jamani ndizi.
Maisha yenyewe magumu rafiki yangu.
Ah. Haya. Ndizi ndizi.
Matunda matamu jamani. Muuza ndizi.
Karibu dadangu.
Karibu.
Karibu, kuna ndizi, kuna mapapai, pia kuna maembe. Sijui nikusaidie nini?
Jina lako unaitwa Nestory Sudi Goya. Ni mtoto wa Mzee Goya.
Ya? Ndio mimi. Wewe nani?
Sio muhimu kunijua mimi, muhimu kujijua wewe. Nisingependa kupoteza muda na nisingependa kuona ukiendelea kuishi maisha unayoishi sasa. Ila fanya nafsi yako kubadilisha hali ya familia yako ili wazee wa koo lako wapate kufurahi kuona kijana wao amefanya maamuzi mazuri.
Kaka, yule nani?
Simjui.
Kaka, tuondoke.
Melissa.
Beka.
Inawezekana tukustahili kuishi katika dunia hii. Inawezekana sisi tuna gundu sana katika hii dunia.
Usiseme hivyo kaka. Kwani hizi ni kama changamoto za kupita, alafu pamoja na yote Mungu yupo pamoja na sisi.
Nawezaje kuwa na moyo jasiri angali tunalala njaa? Hata hela ya kununua unga hatuna.
Hapo ni kama vile unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hizi ni changamoto za kupita tu kakaangu, alafu Mungu huwa anagawa kwa wakati, anagawa kwa wakati wake. Vyote hivi unavyoona watu wenye magari, wenye majumba, wenye kila kitu, Mungu amewapa kwa wakati wao, na sisi Mungu atatupa kwa wakati wetu.
Na hiyo ni tatizo lako. Na tatizo kubwa sana. Laiti kama huyo Mungu wako unayemzungumza wewe anagawa kwa wakati, si angetupa na sisi? Mbona hatuna? Hebu tazama mdogo wangu. Kuna watu wana majumba, wana magari, wana pesa, wana kila kitu. Wewe za kwako ziko wapi? Kutembelea makanda mbili yale? Kukaa kwenye jumba bovu kama hili?
Kaka, hapo unavuka mipaka kakaangu. Inabidi tuvumilie yote. Mungu huwa anagawa vyote kwa wakati. Yote haya unayataka utayapata.
Katika kitu ambacho sikipendi kukisikia katika maisha yangu kama ile kunitajia jina la Mungu Mungu. Melissa, usinitibue. Usiniuzi. Usiniharibie siku yangu mimi. Unanichefua Melissa.
Melissa. Melissa mpenzi wangu. Vipi, mbona hivyo? Mbona umekuja ukiwa na mawazo? Ni mtu ambaye huna amani, huna furaha. Shida nini?
Bato, unajua kwamba ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Na wewe ni mtu pia unanijali na kunipenda na kunithamini. Lakini nikiangalia hizi shida hizi za dunia tunazozipitia, yaani mara leo tufurahi, kesho tusifurahi, yaani sifurahishi navyo. Hivi kwa nini sisi tunaambiwa kuwa hivi?
Melissa, nikwambie mamangu, maisha yako hivi. Shida, furaha, zote huwaga zinakuja kwa wakati. Yaani zote huwa zinakuja. Kila kitu anachokifanya Mwenyezi Mungu katika hii dunia anakifanya kwa sababu. Kwa hiyo hata sisi kuwepo hapa katika haya maisha tuliyokuwa nayo ya kimaskini, huu ni mpango wa Mungu na wala sio wa binadamu. Unajua kuna wakati sisi binadamu tunaweza tukalazimisha ili tuwe na maisha mazuri, lakini mpango wa Mungu ukawa bado haujatimia. Pengine Mungu anataka wewe na miaka 30 au 40 ndio ufanikiwe. Japo sisi binadamu wakati mwingine huwa tunaona tunachelewa. Kuna wakati sisi binadamu tukilazimisha maisha, sisi tuna maisha mazuri katika wakati ambao sisi tunautaka, inakuwa kwa Mungu si vyema. Inawezekana tukakutana na mabaya. Mimi najua kwamba wewe unanipenda sana na mimi nakupenda sana. Wakati wote, muda wote, wewe ndo unanifanya mimi niendelee kuishi katika hii dunia. Tukiachilia mama yangu mzazi, wewe ni mtu wa pili. Kwa hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao ni sababu ya mimi kuendelea kuwepo katika hii dunia. Kwa hiyo hii sababu ambayo unanifanya mimi niendelee kuishi, basi sitaki ifutike. Kwa hiyo hata wewe katika moyo wako unatakiwa uwe na mtu ambaye ni sababu atakayekufanya wewe uishi. Inawezekana nikawa mimi ama sio mimi, lakini naamini.
Ndio ni
Kwa hiyo mimi naomba muda wote natakiwa tabasamu, sawa? Tuziache shida, zitaondoka kwa wakati wake. Tuyavumilie maisha tulionayo. Leo mimi nafua niko kwenye kikamba tuko huku tunahangaika, lakini kuna siku Mungu atatujalia tutakuwa kwenye maisha mazuri. Sawa? Nakupenda sana. Okay, so mimi saizi nafua. Nataka wewe ubaki hapo usiondoke. Lakini sina maana kwamba wewe ufue, sawa? Nataka ukae pale unisubirie na kuniangalia. Ila utachukua kijiko hapa ndani cha mkaa, utakoleza kimkaa pale, utaanza kusonga kaugali, unapika vitembele tembele, vibamia bamia na vinyanya chungu tunakula. Alafu baadaye ndio unaenda nyumbani.
Sawa.
Unanielewa? Nakupenda sana Melissa wangu. Lazima.
Asante kwa ushauri.
Nashukuru pia kwa kunielewa.
Salam.
Salamu.
Una bahati kubwa sana, na bahati hii usiipoteze kabisa. Bahati ambayo utakwenda kuikomboa familia yako pamoja na ukoo wako na watu wote waliokuzunguka. Hii ni kwa sababu wewe ndio uliochaguliwa. Salam, salam mwanadamu.
Nestor, kwa nini unapenda kudhalilika? Kwa nini unapenda kuishi maisha magumu? Amua kubadilika sasa. Wewe ni mtu shujaa kutoka katika ukoo wa Boya. Una kitu kikubwa sana ndani yako. Amua sasa kuhusu maisha yako wewe mwenyewe. Amua kuisaidia familia yako. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe una nguvu.
Nestor, boya ilamu. Boya na ndako na ngai. Zabolo atindi nga. Alobi nga kosalisa yo. Kosalisa yo mbongo. Ezali nini? Namoni. Namoni. Nalingi kosalisa yo. Lelo nasalisa yo. Zabolo atindi nga kosalisa yo. Alobi nga kosalisa yo mbongo. Moto oyo alingi nini? Bongo. Sorry. Lelo famille na yo esepela. Lelo famille na yo basepeli.
Na usiniogope. Nataka kuongea na wewe. Maisha yako yamekuwa duni sana. Maisha ya kuchekwa na watu. Tunataka kukubadilisha. Je, upo tayari kwa hilo?
Ndio niko tayari.
Kama upo tayari kupokea utajiri, kesho asubuhi kuna mtu atakuja kukuchukua kukupeleka huko ili ukajijue.
Shemeji.
Kaka. Kaka.
Shem. Hebu niambie shemeji yangu, unawaza nini kitu ambacho kinakuumiza kichwa kiasi hiko? Mpaka nafikia hatua mtu anakuita usikii. Shida nini?
Hapana. Hiyo ni mawazo yangu tu ya kimaisha yanasababisha niwe hivi.
Pole sana shemeji yangu, lakini pia hongera sana. Unajua kwa jinsi hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi, ukimkuta mtu wa kawaida anafikiria kuhusu maisha, inatakiwa huyo mtu msifie sana. Kwa sababu huyo mtu atakuwa anawaza namna gani ya kutoka katika umaskini ili kwenda katika hali nyingine au afadhali wa kifedha au hali ya kiutajiri. Kwa hiyo katika hilo mimi shemeji yangu nikuhongera sana.
Asante. Nashukuru. Naona mmekuja.
Tunamshukuru Mungu shemeji kwa kweli.
Sawa, karibuni. Hapa ndo nyumbani. Wacha mimi kidogo niwaache kwa sababu kuna mahali naelekea.
Sawa shemeji, hamna shida. Umeona sasa? Yaani ukimwona mtu anafikiria kuhusu maisha, unatakiwa ushukuru sana na umshukuru sana Mungu na umsifie sana. Sasa hivi maisha ni magumu sana. Umeona kaka yako akatumia muda mrefu sana kufikiria kuhusu maisha. Ndio maana hata tulipokuwa tunamuita alikuwa asikii. Maana mawazo yake yote yameingia huko. Kwa hiyo unatakiwa umsifie sana kaka yako na umshukuru sana, kwa sababu kama anafikiria kuhusu maisha maana yake ajifikirie peke yake, atakuwa anakufikiria na wewe. Lakini katika kufikiria wewe na wewe pia utakuwa unanifikiria mimi. Unaona sasa? Kwa hiyo mimi nimechoka. Nataka nipumzike hapa.
Hivi hiyo ndoto niliota jana ina maana gani? Ina maana kama ningekubali ningekuwa tajiri. Sasa kwa nini nimestuka mapema? Nimekuwa mjinga sasa.
Amua kuandika historia mpya. Historia mpya katika maisha yako. Na huo ndio uzalendo. Lakini Nestor, usifikirie kurudi nyuma tena. Kabiliana na masharti magumu. Masharti magumu utakayokutana nayo. Lakini siku zote kaa ukijua ya kuwa wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Tena tajiri mkubwa sana. Salam. Salam. Salam mwanadamu.
Salam. Wewe ni nani? Sasa mbona uongei? Ndio, sikiliza. Usinipotezee muda wangu. Nimetoka ndani nije nikusikilize. Oho. Nisije nikakutia mwiti hapa bure, sio nakaa tu nakaa tu kwenye manyumba ya watu.
Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Wewe nani? Sasa ngoja nikuoneshe kwa sababu wewe unaonekana jeuri, nikuoneshe nikupiga mekelebu mpaka mwenyewe useme naam. Ujue kwamba watu
Kama upo tayari kupokea utajiri, kesho asubuhi kuna mtu atakuja kukuchukua kupeleka huko ili ukajijue.
Katika maisha bato nyoso bako banataka maisha mazuri. Kila mtu ako nataka maisha mazuri, lakini natuna kayo. Nestor, uko na wezea?
Ndio, naweza.
Uko na jibu kwa ujasiri. Amoni, uko na jibu kwa ujasiri.
Ndio, nina ujasiri wa kutosha na nipo tayari kwa kila jambo.
Ili uweze kupata utajiri ni lazima ujitoe kafara, na kafara ambayo unatakiwa uitoe si ya mtu nyingine, bali ni damu yako mwenyewe. Ili uweze kupata utajiri ni lazima ujitoe kafara, na kafara ambayo unatakiwa uitoe si ya mtu mwingine, bali ni damu yako mwenyewe.
Kabiliana na masharti magumu utakayokutana nayo. Lakini siku zote kaa ukijua ya kuwa wewe sio maskini, wewe ni tajiri.
Dada,
Be kaka.
nini shida?
Kaka, tumbo inavuta, linauma sana.
Sasa umetumia dawa?
Sijatumia bado.
Hata miti shamba?
Sijatumia.
Okay dada, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ingia ndani. Mimi niende huku nikatafute miti shamba angalau dawa yoyote ili nikuletee. Sawa dada.
Sawa kaka.
Kaka naumwa mimi. Kaka nakaribia kufa mimi.
Melissa, mdogo wangu, usiseme hivyo. Mimi naamini utapona. Matumaini ya kupona kwako yapo mdogo wangu.
Hivi kweli nitapona mimi? Unanipa matumaini tu, sina kufa mimi.
Mdogo wangu bwana, usiseme hivyo. Mimi nakwambia ukweli wangu, ulikufa haufi ng'o. Nikwambie kitu mdogo wangu, eh? Ah, wewe ni mwanamke mzuri, alafu wewe ni dada mzuri, eh? Mimi najua utapona tu. Ah, Mungu wetu sisi alituumba hata kuponesha, utakuwa na afya tele, utaishi tena sana mdogo wangu.
Nakaribia kufa.
Mdogo wangu ukisema hivyo mimi nitarudi bwana. Pole bwana. Ah, mdogo wangu nikwambie kitu. Naomba nikwambie kitu mdogo wangu. Nikwambie tu. Tu wewe unapona tu. Yaani wewe Mungu yupo. Yaani atasababisha utapona. Utakuwa na sisi wote. Utacheka na kaka yako, mimi kaka yako. Useme hivyo mdogo wangu. Mbona maisha kwangu yamekuwa magumu na mfukoni sina pesa. Dada yangu anaumwa, sijui nitamsaidiaje. Mungu wangu, mbona kama umeniacha? Mbona kama umenitupa? Sina cha kufanya.
Nestor na yoka yo. Solola.
Nimekubali kujitoa kafara.
Falise. Osalaka bien. Osalaka bien. Damu yako haitaenda bure. Kitu nataka kufanya, zongi na fambe na hiyo. Halafu kesho ukuje tena. Naligio hawa.
Bado najua wewe ni mwanaume mwenye akili, mwenye nguvu na pia ni mtu mwelewa sana. Ikitokea siku nikawa mbaya na dada yangu, naomba asijutie kutokuwepo kwangu, asiteseke wala kuumia. Hebu nikuulize, unaweza kumlinda dada yangu?
Shemeji, unajua umeongea maneno mengi sana, Sijaelewa maana yako nini hasa. Labda nikuulize swali. Kwani kuna sehemu wewe unaenda?
Hapana. Mimi nitaka kujua kama kweli unaweza kumlinda dada yangu.
Mimi nikuahidi tu shemeji yangu, kwenye swala la kumlinda dada yako mimi nitamlinda kwa 100% na wala sina shaka na hilo. Hii ni kwa sababu nampenda na kumheshimu pia.
Asante sana. Nashukuru. Mimi niko ndani.
Kaka, uliniambia unataka kuzungumza na mimi. Nashangaa mpaka sasa bado upo kimya. Niambie, nini shida?
Ni kweli ndugu yangu. Naomba nikuulize swali.
Niulize.
Hivi yule mpenzi wako ambaye unamuita Burton, kwa upande wako unaona yuko sahihi?
Ndiyo, na uhakika ni mtu sahihi kwangu, sababu ananipenda na mimi nampenda, tunapendana, ananijali na mimi pia nampenda.
Una hakika kabisa kuwa unampenda?
Ndiyo, nampenda na yeye ananipenda. Mbona umeuliza maswali kama hayo? Tena maswali mengi kiasi hicho. Kwani kuna tatizo kaka?
Hapana. Bali nataka tu kujua kwa sababu wewe ni dada yangu. Na kama unavyofahamu sisi tuko wawili tu. Kwa hiyo ni muhimu kujua umuhimu wa maisha yako. Ila wewe nenda kalale. Kesho tutaonana.
Sawa. Usiku mwema.
Hapa pia.
Lala juu ya kitanda hili. Leo yokanga yokangai.
Lelo nalingi ya makila, makila na yo ezali pie. Lelo nalingi ya makila. Ah, motema na yo eza pie. Nalingi motema oyo. Lelo nalingi ya makila, lelo nalingi ya makila ezali bien. Leo niko nataka nikutoe kafara, lakini kabla ya mimi nataka nikutoe kafara, nitakupia usingizi mzito yenye utalala masaa 7.
Habari dada.
Nzuri, salama.
Hapo kuna Nestory.
Ndio kakaangu. Nestory mbona ameshafariki toka muda? Amefariki na muda mrefu.
Nestory amefariki?
Ndio.
Nisamehe sana. Laiti kama ningejua Nestory amefariki, nisingemuulizia. Kwa hiyo unisamehe sana. Lakini Nestory ana deni kwangu. Ana deni la maisha. Nestory amenifanyia wema mkubwa sana katika maisha. Toka hapo nilifanya kazi kwa bidii sana. Nilifanya kazi kwa juhudi. Nashukuru Mungu amenijalia. Sasa nina nyumba, na magari ya kifahari, na mali. Kwa hiyo wema ambao amenifanyia Nestory, nilitamani siku moja nirudi kumlipa fadhila. Kwa hiyo
Lakini kwa kuwa Nestory amefariki, binafsi naona ni vyema huo wema nikulipe wewe, walau fadhila yangu nikulipe wewe. Karibu sana dada Melissa. Jisikie uko nyumbani, kuwa na amani.
Sawa kakaangu.
Lakini pia pole kwa changamoto ambazo zimekukumba,
Asante.
hususan kumpoteza kaka yako kipenzi. Binafsi kaka yako amenisaidia pakubwa sana katika maisha yangu. Thamani ya utu wake ambao ameonyesha kwangu, sina kitu chochote cha kufananisha nacho, kwa sababu kaka yako alichokifanya yamkini hata leo nisingekuwa duniani, nisingekuwa huyu ambaye unaniona. Kwa hiyo nimekuita hapa nilipe fadhila walau kwa udogo.
Ya nini?
Wewe pokea hizo funguo, ni za hii nyumba. Kwa hiyo kuanzia sasa hii nyumba ni mali yako.
Hmm? Mali yangu?
Yeah, ni mali yako. Ingawa bado binafsi naona bado nina deni kwa fadhila ambazo ameonyesha kaka yako, haionekani hata robo na hii nyumba ambayo nimekukabidhi leo hii. Kwa hiyo nakuomba upokee. Binafsi kwako ni inawezekana ukawachukulia kwa ukubwa, lakini kwangu naona ni kitu kidogo sana.
Kakaangu,
Melissa, haupaswi kuyafanya haya yote. Nyanyuka Melissa. Hapana.
asante sana.
Melissa, nyanyuka. Usio na wasiwasi. Kama ni shukrani ibidi nitoe mimi kwa kaka yako. Yeye ameokoa maisha yangu. Mpaka leo hii naishi haya maisha. Kwa hiyo usio na wasiwasi, na kama kutakuwa na shida yoyote kuanzia sasa tutawasiliana kupitia kadi yangu hii. Kwa hiyo usio na wasiwasi wa aina yoyote.
Asante sana kakaangu, asante. Mungu akubariki.
Melissa, usijali. Lakini pia ndani ya wiki hii nitahakikisha tunabadilisha hati na ziwe kwa jina lako. Sawa da Melissa? Kwa hiyo kuwa na amani, kuanzia sasa unaweza kufanya chochote, hii nyumba ni mali yako.
Sawa, asante. Sawa.
Naomba nikuage.
Aya.
Asante.
Aya, asante.
Kuwa na amani.
Aya.
Asante sana. Lakini kuna kitu sijakielewa kidogo. Umenikaribisha wewe, ila wenyeji wetu ambao tumewafuata hapa mbona mimi siwaoni? Na unanikaribisha wewe tu. Melissa, mbona sikuelewi mpenzi wangu? Unajua umenitoa nyumbani vizuri sana. Umeniambia kuna sehemu nataka mimi nikusindikize. Umenileta mpaka hapa. Lakini cha ajabu na cha kushangaza unanikaribisha wewe hapa katika hii nyumba. Simuoni mwenyeji hata mmoja. Nakuuliza unatabasamu tabasamu tu.
Kipenzi changu. Hapa ndio nyumbani kwetu. Mimi na wewe.
Melissa, seriously?
Yeah, seriously. Hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani kwetu mimi na wewe?
Ndio.
Hapana bwana. Ah, sio kweli bwana Melissa.
Kweli hapa ndo nyumbani kwetu mimi na wewe tutakapokuwa tunaishi.
Melissa, inawezekanaje? Hebu niambie unanitania bwana, maana ushaanza masiala yako, mimi najua tu na masiala bwana.
Nipo serious. Hii ni nyumba yetu mimi na wewe. Tutakuwa tunaishi hapa mimi na wewe.
Melissa, inawezekanaje? Inawezekanaje ukawa na nyumba kubwa kama hii wakati mimi nakujua vizuri?
Wewe ndo shaka.
Kweli?
Hapa tutakuwa tunaishi mimi na wewe tu.
Thank you, baby. I love you, Melissa.
I love you.
Nakupenda sana mimi jamani. Unajua nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu siku zote nilikuwa namuomba Mungu siku moja anijalie nije kupata hela nyingi sana, ninunue kiwanja, nije kujenga nyumba kubwa sana ambayo siku hiyo tutakuja kuishi mimi na wewe kama mke na mume. Lakini cha ajabu, ile ndoto ambayo mimi nilikuwa nafikiria katika maisha yangu umekuja kuitimiza wewe mwanamke wangu. Kiukweli unanipenda sana. Nakupenda Melissa. Sina kikubwa cha kusema mimi katika maisha yangu. Sasa kitu ulichonifanyia mimi ni kikubwa sana. Sijawahi kufikiria kama kuna siku moja utakuja kunifanyia kitu kikubwa kama hiki. Yaani ni zaidi ya surprise. I love you so much.
I love you too.
Nikuulize kitu.
Hey.
Hili jumba lote hili lina vyumba vingapi?
Na vyumba vitatu.
Vitatu. Vitatu.
Yeah.
We.
Yeah.
Jumba lote lina vyumba vitatu?
Hey.
Okay. Na ni chumba letu sasa ndo kubwa.
Kubwa. Ndio.
Kubwa kweli.
Ndio kubwa.
Kwa hiyo kuna litanda likubwa.
Kabisa.
Okay, sawa. Sasa nakukuonesha mimi nina furaha. Na surprise yako imenifurahisha sana. Na ndio maana hata nilipokuwa nimetoka huko nasema karibu. Kumbe wewe ndo maza mjengo.
Yeah.
Sawa. Mimi naomba nikufanyie kitu kimoja kizuri.
Kitu gani?
Nataka nikubebe kutoka hapa nikupeleke mpaka chumbani.
Kwa serious kweli?
Niko serious.
Sawa, nitashukuru.
Kweli.
Yeah.
Kipenzi changu. Meza wangu jamani. Binti mdogo kama huyu anawezaje kumiliki nyumba kubwa kama hii? Amepata wapi pesa?
Hili jumba lote ni la kwake? Haiwezekani. Hii nyumba, hii nyumba, hii nyumba ni yangu. Lazima itakuwa nyumba yangu. Nitajua cha kufanya. Hii nyumba lazima iwe yangu. Tambi zako umezipika vizuri sana.
Kawaida yangu.
Wanasema sio tu mpishi anawalisha watu wengine, lakini yeye pia anatakiwa alishwe. Kula vitabu. Wow. Kikweli Melissa umepika vizuri sana.
Asante.
Wewe ni mwanamke unayejua kupika. Lakini nikwambie kitu Melissa.
Niambie.
Nakupenda sana.
Nakupenda.
Unajua, sijui kwa nini mimi nakupenda. Nimejiuliza mara nyingi sana kwa nini nampenda Melissa, lakini sijui. Lakini nahisi tu moyo wangu umekuchagua wenyewe. Melissa, duniani Mungu ameumba pea. Kila mtu amempa mwenzie. Lakini naamini mimi katika maisha yangu Mungu amenipa wewe peke yako. Niliona wanawake wengi sana kipindi hiko, lakini ulipokuja wewe tu macho yangu yalifumba. Melissa, nakupenda wewe peke yako. Kula hizi tambi. Wow. Unajua kwa nini nimekulisha hizi tambi?
Kwa nini?
Sababu naamini inawezekana hizi tambi, haya mapishi yako nisiyaone tena.
Kwa kivipi?
No, sio kwa ubaya. Inawezekana siku zote nikawa nakupikia mimi tena, sio wewe.
Sawa.
Lakini pia inawezekana pia nisikuone tena.
Kivipi? Maanake
No, ukiwa jikoni. Jamani. Sasa kama mwanaume mimi nakupikia wewe.
sawa.
Smile. Smile. Wewe ni mzuri sana. You know?
Ya, asante.
Twende pale, kuna kitu nataka nikwambie.
Haya.
Tukija tutamalizia kula bana, sawa?
Haya.
Twende bibi. Tangulia.
Nyanyuka basi.
Nyanyuke. Nataka tu nikuone Melissa wangu.
Nyanyuka.
Nataka nikuone bana ukiwa unaenda kule.
Niambie ulichotaka kuniambia.
Melissa, kwa mfano ikatokea siku mimi nimekufa, wewe utafanyaje?
Au swali gani ya kuniuliza? Wakati unajua ni mwanaume pekee anayekupenda. Au swali gani unaniuliza kweli?
Nimeuliza tu.
Siku nyingine usipende kuniuliza maswali kama hayo.
Melissa, unajua moyo wangu umejaa na maumivu makali sana, maumivu ambayo yanauchoma sana moyo wangu kiasi kwamba nashindwa kabisa kujizuia.
Maumivu gani haya?
Melissa, mimi kuna mtu nataka nimsafirishe.
Sasa kusafirishana kuna uhusiano nini na mambo tunaongea?
Una sura nzuri sana Melissa. Natamani Mungu anijalie nguvu nikuone kila siku, lakini nahisi kama vile sitakuona tena.
Au ni maneno gani unaongea? Mbona sikuelewi?
Hata mimi sielewi, lakini unajua kama nakupenda.
Nalijua hilo.
Hivi Melissa, ikitokea nimekuaga utachukia?
Yaani uniage unaenda wapi?
Nataka nimsafirishe mtu, nimeshakwambia. Au utachukia? No, usiwaze sana bana, sio kama tunaachana.
Sawa.
Chola leo. Achana na stress, sawa? Melissa, una macho mazuri sana. Una vimacho vidogo dogo. Lakini pia lips zako ni nzuri sana zenye kuvutia. Una dimples. Macho yangu hayachoki kukuona. Lakini hapa nilipo najihisi kama ni mtu nisiye na bahati.
Kivipi?
Nahisi kama sitakuona tena.
Yaani kwani useme maneno kama hayo?
Hisia zangu tu zinaniambia hivyo. Pengine kama utaniacha na utaenda mbali sana.
Siwezi kukuacha. Ninakuahidi sitokuacha.
Melissa, kama unanifariji au unajifariji mwenyewe.
Ninakuahidi nipo serious.
But I'm sorry
Sorry for what?
for this situation.
Situation gani yani? Mbona unaniweka katika mafumbo? Mara unaniambia unanipenda, mara tena unaniambia I'm sorry, afu sikuelewi.
Utanielewa tu.
Mimi naona bora tu niambie ukweli, yaani sikuelewi.
Utanielewa tu. Utanielewa kwa sababu hatuna muda tena, na utanielewa kwa sababu sina muda wa kupoteza. Melissa. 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 Baby. Honey.